La kumi yetu sisi ni kiela tu ambacho kinapatikana katika hela zako.
Our tithe is just money that is from your money.
Hataki hela ambayo hauna,
He doesn't need money that you don't have.
anataka hela ambayo unayo.
He wants the one that you have.
Kwenye ile ile shilingi 1000 unapunguza 100, unabakiwa na 900.
In the same 1,000 that you have, just take away the 100 shilling and the 900 shilling will be yours.
Hem, jaribu kumwangalia Mungu hapo.
Try and see.
Mwangalie tu Mungu hapo. Yeye anataka 100 tu.
Try and see how God. He only wants 100.
Na sio kwa sababu yake yeye, sio kwamba anataka kukubariki, ndio maana anakuletea huu ujumbe.
And not because of him. He wants to bless you. That's why he's saying this.
Na ukumbushe tu kwamba tukitoa, mimi na wewe tukawa watoaji wazuri ndani ya nyumba ya Bwana.
I'm reminding you that if you give out, I and you, when we give out in the house of the Lord,
Mtumishi wa Mungu alitupa unabii,
the servant of God gave us a prophecy and said,
akatuambia miezi kadhaa ijayo hapa nje magari yatatapakaa mengi sana.
some few months to come, outside there in the parking area, cars are going to be filled.
Tunakumbuka?
Do you remember?
Tunakumbuka? Tunakumbuka magari yatajaa hapa nje.
Do you remember? Cars are going to be filled outside.
Wewe ambaye hutaki kumjaribu Mungu, ukiona nimekuja na gari usinishangae na sitaki maswali, kwa sababu tayari nimeshaijua siri.
You who don't want to test God, if you see I'm coming with my car, don't be surprised and don't ask me questions, because I've known the secret.
Haleluya. Na ametuambia, na yeye hakutuambia kwa kukurupuka.
Amen. And he's told us. He never told us just like that.
Alikuwa rohoni, akaliongelea rohoni.
He was in the spirit and he talked about it in the spirit.
Kuna vitu vikija rohoni, tembelea navyo rohoni.
There are some things which work in them.
Fungu la kumi na nguvu.
Tithe has power.
Fungu la kumi lina nguvu.
Tithe has power.
Ndio maana amesema ni jaribuni, Leteni zaka kamili.
That's why he said, try me. Bring tithe.
Yaani wewe una shilingi 10,000,
If you have 10,000
unatoa shilingi 8,000.
and you're taking away 8,000, that is not tithe.
Hiyo sio zaka kamili. Ukiwa na shilingi 10,000, toa shilingi 1,000, usitoe 800.
If you have 10,000, remove 1,000, not 800.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni sadaka ya tatu.
Amen. That is the third offering.
Sadaka ya Injili,
The evangelistical offering,
tutasimama watu wawili tu, mimi na Madam Mama Bella.
we are going to stand two people, AJ Plus, together with me.
Tutasimama.
We are going to stand.
Wababa wote tutatoa huko, tunajua.
All men will give to AJ Plus, and all women will give to me.
Na mama wote tutatoa kwa Mama Bella, tunajua.
We know that.
Lakini hatutoi huko tukiwa tunasononeka.
But we are not giving the offerings with a poor heart.
Ndo maana ikifika sadaka ya Injili, yani kuna namna tuna feel tutoe haraka haraka.
There's a certain way we need to do it very fast with a cheerful heart.
Hebu liangalie hilo vizuri.
Look at that very well.
Kwa nini unafurahi wakati wa kutoa sadaka ya Injili?
Why are you being happy when taking out the evangelistical offering?
Huenda Mungu ndo ametengeneza baraka zako hapo hapo.
Maybe God has prepared your blessings in that offering.
Ndo maana haumii kutoa.
That's why you don't get hurt when giving out.
Basi kama ni kweli huumii kutoa,
So if you're not getting hurt while giving,
halo, toa kweli.
then give it out.
Yupo Mungu anayejibu.
There is a God who answers.
Na mimi nitakuwa nataka nitoe ushuhuda wa live.
And I'm going to testify.
Yaani nataka nitoe ushuhuda wa live kabisa.
I'm going to testify because I know God has started to do it for me.
Kwa sababu najua Mungu ameanza kunitendea tangu nimeanza. Amenitengeneza tangu nimeanza hadi sasa amenitengeneza.
He has made me until now.
Na nataka nisimame na huyu Mungu mpaka nione mwisho.
And I want to stand with this God until I want to see the end.
Hadi nione mwisho. Haleluya.
Amen.
Sadaka ya Injili itatupa majibu.
Evangelistical offering will give us answers.
Baba, msituangushe.
Inua mkono juu. Wangapi wanataka kumwabudu Mungu kwa maneno ya ushuhuda?
Raise your hand up. How many wants to worship God?
Inua mkono nikuone, mtumishi wa Mungu.
Raise your hand if you have a testimony.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi wasimame tu, asimame tu waje hapa mbele.
So you can stand up and come forward.
Simama uje kama una ushuhuda. Simama uje. Nataka tuende kifupi kifupi, lakini kwa kumtukuza Mungu kwa shuhuda zao.
We are going to be very fast in testimony time.
Haleluya. Haleluya. Karibu.
Amen.
Karibu. Chap chap.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise God.
Tupungiane kanisa.
Amen.
Asubuhi ya leo namshukuru Mungu kikubwa sana kwa uzima.
I thank God this morning because of health.
Nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa namuomba Mungu
I remember there's a certain time when I was praying.
kuhusu kuna kifaa cha kazi ambacho changu kilikuwa kinasumbua sana, kipo very slow.
There's a certain
Kifaa cha kazi electronic.
electronic which was, there's a certain device which was not good, so she was asking to get another one.
Lakini sasa nikiangalia bei zilikuwa nyingi, ni za gharama kubwa, alafu
But when she checked the prices, it was very high.
na nikajua mimi kwamba hizi za gharama kubwa mimi sitaweza kiukweli.
So I just knew that I can't afford the ones that are a very high price.
Lakini nakumbuka moyoni nilikuwa naitamani, yani natamani kabisa moyoni mwangu, na ila nikasema Mungu, nikakumbuka kitu ambacho niliwahi kumuomba Mungu. Niliwahi kutamani kitu fulani zamani, nikamwomba Mungu na akanipa.
Nakumbuka zamani nilikuwa simu yangu inasumbua sana na nikamwomba Mungu moyoni. Na Mungu alivyo ajabu zamani akanisaidia nikapata simu mpya, nikazawadiwa.
So this device, which I wanted badly, it was very valuable, but I know by myself I can't afford it. So I remembered last time when I wanted a cell phone and I was very little, and God made a way and I was gifted a very new cell phone. So I remembered that testimony.
Nikakumbuka ule ushuhuda, nikasema Mungu, kama ulifanya vitu vya nyuma, si hata hili Baba unaweza.
Then I said, if God, you did that for me last time, even this one, you can do it.
Kwa hiyo nikatamani tu moyoni mwenyewe, nikaja kanisani nikaimba vizuri, na kwa neema ya Mungu wiki iliyopita
So I kept praying for it, and I came to church, started prayers. But by God's grace last week,
nimepata kifaa hicho hicho kipya.
I got the same device that I wanted.
Hey, ni Yesu makofi. Hebu shangilia basi na wewe ubarikiwe nayo kwa jina la Yesu, ili na wewe upokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Wangapi nao wanataka kupokea, iwe ni smartphone, iwe ni device yoyote ambayo unapenda, upokee katika jina la Yesu.
Amen. Amen. How many wants to also receive anything that you want? Receive it in Jesus' name.
Sijasikia, upokee kwa jina la Yesu.
Receive what you want in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen. Namshukuru sana Mungu.
I thank God very much.
Kila siku nilikuwa nikimwombea aliyenizawadia, Mungu aendelee kumbariki.
I kept praying for the one that gifted it to me.
Imagine kitu cha gharama zaidi unapewa bure.
Imagine being given something that is very
Free of charge.
Na
Mwambie jirani yako
valuable and you're given it
nilienda
Yesu anagusa mtu anakupa bure.
free. Jesus touches people,
na nakumbuka kwamba niliangalia picha ile ile ya kile kifaa, ni hiyo hiyo ambayo nilizawadiwa.
and I remember
Pe Yesu
Ni hiyo hiyo.
the same picture that I wanted is the same device that came to
makofi. Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, sichukulii kwa kawaida, lakini namshukuru sana Mungu.
me. So I don't take it for granted, but I thank God
Asante.
Hallelujah.
very much.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Praise God.
Namshukuru Mungu mimi mzima wa afya.
I thank God for good health.
Ushuhuda wangu ni kuhusu kutembelewa na baba mchungaji na mama mchungaji.
My testimony is about when Mama Pastor and Pastor himself came to my house.
Mara ya kwanza amekuja kunitembelea, nilikuwa nina eneo la kazi, lakini nilikuwa sina sehemu ya kuweka vitendea kazi.
At first, when they came, I had a place for doing my job, but it was not enough space for me.
Lakini walivyokuja, kitendo cha kuondoka, nikapata eneo ya kuweka vitendea kazi kirahisi mno.
Pe Yesu makofi.
So when they came and got away, I got somewhere to do my job.
Nasema hivi, mshangilie Mungu na wewe upate unachoomba kirahisi.
Clap for Jesus so that you can get all you need in a very simple way.
Amen.
Walivyorudi awamu nyingine,
When they came in the second time,
nilikuwa nina sehemu ya kufanyia kazi na nina sehemu ya kuweka vitendea kazi, lakini ikawa pana changamoto.
I got a working place together with a storage room, but there were difficulties.
Kwa hiyo pale walikuwa wananipangisha watu wawili, sehemu ninakofanyia kazi na sehemu ninakohifadhi vifaa vya kazi,
So I was renting two different places, a working place and storage place.
lakini walikuwa hawaruhusu wateja wangu wakae maeneo yale. Yaani eneo ninakofanyia kazi ni padogo ukilinganisha na watu ambapo wanapokaa palikuwa padogo sana.
So my working place was very small.
Kwa hiyo walivyokuja nikapata njia rahisi ya eneo la wateja kukaa na ni pakubwa pazuri kwa kweli, nikamshukuru.
So when they came,
Pe Yesu makofi.
so when the servants of God came, I was able to get a very big place for working, for all my customers to stay in Jesus' name.
Mungu apanue mipaka yako leo katika jina la Yesu. Hatutaki ukae mahali pa jasho jasho, mahali pa joto joto, pa kubanwa banwa. Ndio jirani yako, mipaka yako imepanuliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Alivyokuja baba mchungaji, ilikuwa ni alikuja siku hiyo peke yake, ikawa ni kama surprise.
When Pastor came by surprise,
Alikuja akakaa mahali pale akaniuliza maswali mawili matatu
he came and sat in my working place and started asking me questions.
na nikamjibu, lakini baada ya kuondoka tu
I answered, and when he left,
eneo langu la wateja kukaa likawa limeboreshwa siku ile ile alivyoondoka baba mchungaji.
the same day when the pastor left, that place was made to be very beautiful.
Pe Yesu makofi. Na wewe ukaboreshewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Alivyorudi tena awamu nyingine alikuja na mtumishi Zakayo.
When he came back again, he came with Evangelist Zakayo.
Ilikuwa surprise kwangu kwa kweli. Aya ya.
Alivyokuja, nina eneo la kazi na nina eneo la biashara, wateja wanakaa, Lakini vifaa vya kutumia nilikuwa navyo vichache sana.
So when he came in another round, he got that I have a storage room, I have a working place, and I also have a place for my customers to stay. But my equipments were very few.
Lakini walivyoondoka niliongezeka, vyombo viliongezeka na viti vya wateja kukalia nikawa nimeongeza navyo.
But when they
Yesu makofi kwa ongezeko.
left, I got enough equipment for my business.
Hebu inua mkono wako wa kuume usema nami naongezeka, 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 naongezeka.
Everything was double, double. Nami, I'm also increasing, I'm increasing, I'm increasing in Jesus' name.
Haleluya!
Amen.
Ukaongezeke katika jina la Yesu.
May you go and increase in Jesus' name.
Aya, mpe Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi ni yule.
Wana wa kudeka kwa Yesu hao.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya wiki hii ya mfungo.
I thank God for this fasting week.
Tumeambiwa tukishafanya maombi tukaanze kutenda vitendo.
We were told that after prayers, let's go and take actions.
Ndio.
Yaani tuanze hatua.
Ndio.
Start a step.
Wakati tumetoka kwenye maombi nilikuwa nina barua nyingi sana ambazo nilikuwa natamani kuzipeleka sehemu nyingi.
When I came from prayers, I had so many letters.
Ndio.
Tulikuwa tuna andiko la mradi tuliandika muda mrefu sana
We had a business proposal which we wrote very many days ago because of our groups.
kwa ajili ya vikundi vyetu. Lakini wakati tukiwa tumeanza maombi tarehe 6
But when we started prayers, it was 6th
mpaka tarehe 17, katikati ya vikundi 400
to 17th January. In the middle of 400 groups, my group got
kikundi changu kilipata cheti.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya cheti.
up. My group got,
Na kile kikundi ambacho mchungaji alianza kukiombea hapa madhabahuni, ambacho kikundi ambacho kilikuwa kimechukuliwa watu wa huku madhabahuni,
Ndio.
in the groups which had people from this altar,
bila kutumia nguvu yoyote ile, bila kutumia rushwa kama wengine, bila kwenda kumsumbua mama maendeleo, na hata wenyewe hawajui kina ipi, hawajui kama cheti kimetoka, lakini cheti kimeshatoka.
without using any kind of power, and before using any kind of, before,
Na
there's a certain group which had some few people from this group.
Hebu mpe Yesu makofi. Naona shangwe imeanza kwa kina Epi kule, cheti kimetoka.
The certificate is out.
Mwambie jirani yako cheti kimetoka.
Certificates are out.
Haleluya.
Amen.
katikati ya vikundi 400
In the middle of 400 groups,
mpaka leo nimetoa vyeti 18 tu,
until today I only have 18 certificates.
Aya.
na sisi tupo katikati yao.
And we are in the middle of those groups.
Haleluya.
Yaani namshukuru Mungu sana kwa ushuhuda wa kwangu wa kwanza.
Amen. I thank God very much because of this first testimony.
Ni baada ya maombi ya mfungo na baada ya kuchukua hatua.
It's after the fasting prayers and after taking a step.
Lakini wakati tunafanya hayo hayo,
But when we were doing the same thing, I got out from here and started making a step,
nikatoka hapa nikaanza kufanya hatua za kufuatilia watu ambao tulikuwa tumeweka nao mipango ya kazi zamani.
following up on those people who wanted to work with us.
Namshukuru Mungu.
And I thank God.
Nimetoka hapa na mchungaji tuliomba naye siku ile jioni hapa.
I was from here with Mama Pastor,
Juzi tuliomba na mchungaji hapa,
and we prayed together with Pastor.
akawa naombea baadhi ya dokumenti nilizonazo na nilizozipeleka.
Then he was praying for some of our documents.
Wakati nikiwa kule nafika napeleka barua yangu kwa kukumbushia kazi zangu za mwaka jana,
When I was taking a letter to remind about my business proposal, when I got there, they were surprised.
nafika wanashangaa. Yaani tumekutafuta ulikuwa wapi?
They were saying, we were looking for you. Where were you?
Zile tenda za usafi Salasala
All those tenders of cleanness in our district,
mikataba yao imeshaisha,
all those,
na wewe tunaona unafaa.
their time has passed and you are worthy to get this business.
Hatua yangu ya kwanza ikaanzia hapo.
My first step started from there.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Mwambie jirani yako na wewe hatua ya kwanza imeanza.
Amen. And you should make your first step now.
Mwambie asikie, mwambie hatua ya kwanza imeanza.
The first step has started.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa madhabahu
The God of this
ambaye alimtumia mtumishi wake
place who has used his servant
akamwambia katikati ya wiki
and told him that in the middle of the week,
ndo kuna majibu ya maombi yetu.
there are answers for your prayers.
Na mimi nikachukua kwa vitendo,
So I took that word in actions.
katikati ya hii wiki niwe naingia madhabahuni, nisikose mkesha, ibada za jioni.
In the middle of this week, I will be coming to the altar. I will not miss night vigil, evening prayers.
Nikaja na nimekuja na majibu yangu yanaendelea kujibiwa moja baada ya jingine.
I also came and I will still come. And my answers are still coming.
Makofi.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hiyo.
I thank God for that.
Shangilia Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa na hizo shuhuda?
How many are blessed through these testimonies?
Haleluya.
One child of God.
Lakini nataka ashuhudie tu pale ambapo ile nguvu, unajua ukishaokoka hapa na kuombewa, kuna nguvu fulani inakufunika.
If you get saved, there is a power of God which surrounds you.
Unakuwa unatembea nayo. Popote ukiingia, kama kuna nguvu yoyote kinyume na nguvu ya Mungu, lazima ijidhihirishe.
The power that you're walking in, If you get somewhere where there are other powers, it reveals itself.
Hata kama hujui kuomba, hata kama hujui wokovu, hata kama bado hujajua kukariri maandiko, hata kama hujui kuongea na mtu kitu chochote, hata kama hujui kumshuhudia mtu kitu chochote, lakini kuingia tu hapa kanisani, kukubali tu kuombewa na kuokoka, kuna utukufu wa Mungu unatembea nao.
Even if you don't know how to pray, even if you don't know the word of God, even if you don't know how to speak with somebody, if you don't know how to testify, but just coming in the house of God, receiving prayers and turning away from your sins, there's a certain glory which you walk with.
Kwa hiyo inaanza kutenda kazi kwako.
So it starts acting in you.
Haleluya. Kwa naomba ashuhudie kifupi na yeye kuhusu hiyo.
Amen.
Karibu mama. Kwa Yesu makofi wakati anakuja.
So may she testify a bit. Clap for Jesus as she's coming.
Mpeni mic, mpeni mic. Wapi ile mic nyingine ili uendelee kuwajulisha wateule? Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amina.
Kuna kipindi kidogo nilipata kidogo mtu kidogo kumshughulikia kuhusu huduma ya kuombea, ikawa bado mama yake mkubwa bado nina changamoto naye ya vita. Aliniita
Ulikutanaje na huyo mtu?
huyo mama, alikutana naye kanisani wakati kakake alivyofariki.
Kaka wa huyo mama.
Kaka huyo mama akaniambia hivi, wewe ndo Hadija? Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Basi tukamaliza pale kanisani. Baada ya kuaga mwili tukawa tumeona, baada ya kutoka wanaanza kwenda kusafiri, akaniita, wewe Hadija, nina shida na wewe. Nikamwambia shida gani? Akaniambia kwa sababu naenda zangu Arusha, lakini nikirudi tutaweza kuongea. Nikamwambia nikupe namba yangu ya simu? Akasema sawa. Basi nikamwandika namba ya simu. Baada ya ameenda kuzika, wakakaa siku mbili siku tatu, nashangaa simu inaita. Nikasema huyu ni nani usiku? Akawa anacheka sana, akasema Furaha. Nikamwambia umejuaje jina langu? Akasema ndio, nilijua umebatizwa na maji ya utakatifu, yaani umebatizwa na maji mengi.
Na maji mengi. Kwa Yesu makofi. Mwambie ubatizwe na maji mengi.
Get baptized with many waters.
Hata ulimwengu wa roho lazima waone kama kuna sehemu umepitia. Haleluya. Kuna nguvu inakufunika ulimwengu wa giza, wanaona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Au nafikiri tunaenda tu hivi bla bla na kuwatumbukiza watu kwenye maji ya bahari bla bla. Kuna nguvu inayokufunika unapotii neno la Mungu.
Baptism is not something to joke with. There's a power which covers you when you respect the word of God.
Ehe.
Akaniambia kuna kitu nataka tukubaliane. Nikamwambia makubaliano? Akasema yes, tupange siku tuongee tukiwa mimi na wewe kama saa 6 za usiku. Nikasema sasa makubaliano gani saa 6 za usiku? Akaniambia leo usiogope. Nikamwambia sawa, haina shida, basi utanishtua. Akasema sawa. Baada anakata simu, yule mtoto ambaye yule baba alikuwa anamuingilia kinyume ya maumbile akanipigia simu akaniambia, dada Sister Hadija, naomba unisaidie. Nikamwambia nikusaidie nini? Akaniambia naomba unipeleke kanisani kwako nikaombewe ili niweze kuoa, nipate mtoto, nipate kila kitu. Kwa hiyo akawa anasimulia huku analia. Nikamwambia basi usijali, Mungu atakusaidia, utapona. Basi utakuja wewe nikuelekeze ninapoishi uje. Akaniambia sawa. Akabidi aondoke, hajazoea kupanda magari ya private, haya magari ya abiria, akishazoea private. Akaniambia mimi siwezi. Nikamwambia utabidi ujikaze, kuna muda unafika utabidi ukubali. Akasema sawa. Basi yule akaniambia basi usimwambie mtu yoyote kama mimi naja kwako. Nikamwambia sawa. Basi akaja nikamwelekeza, kila naongea na ule konda akamshusha, mimi nikamfuata sehemu. Baada ya kuja tunatembea tunatembea, tunafika hapo mtoni, akadondoka ghafla, akapagawa, macho yamebadilika, mboni hizi zimebadilika, yaani mpaka mwili umepooza.
Akapagawa.
Nikasema hiki kitu gani? Nikaa namuombea pale, nikasema hata ikabidi nimpigie mamake kwa sababu namba yake mamake ninayo. Nikamwambia mama, mwanao hebu njoo mchukue. Alikuja huko, nikamwambia ndio, ikabidi sasa sio siri tena. Nianza mama basi akaja kuja akamchukua mwanae anampeleka hospitali, akamwambia mtoto ameshafariki. Basi yule kijana amefariki, ambao mbona alifariki?
Yule kijana amefariki. Jamani.
Basi yule mama akawa analia, akasema mimi sina mtoto tena. Nikamwambia usijali mama. Akaniambia kuanzia leo Hadija utakuwa mimi mama yako. Yaani wewe mimi niite mama. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi tukawa tunazulia kule mazishi, nikawa naenda, watu wananifahamu.
Ukahudhuria mazishi ya yule kijana.
Ya yule kijana naye akasafirisha kama baba yake. Sasa na yule mama kutokana na nani akabidi wamchangie na yeye akabidi aende huko. Basi sasa shangazi yake akawa akanipigia simu tena. Akaniambia Hadija usikose promise yetu. Nikamwambia sawa, haina shida. Ikabidi saa 6 usiku nikaenda kukutana naye. Nikakutana naye mimi na yeye hapo. Akaja amefunga vioo vya tinted. Akaniambia naomba gari yake.
Vya gari lake.
Akaniambia mimi sitaki wajue watu wanijue. Nikamwambia sawa. Nikaingia mpaka pale. Akaniambia Hadija, unajua yule mwanamke ana pawa kubwa sana. Nikamwambia Pawa, akaniambia wewe hujui? Nikamwambia mama yake yule kijana.
Mama yake na huyo kijana.
Asema ujue kaka yangu mimi ndio niliyemuua. Nikamwambia hey, umemuua kaka? Akasema ndio, kwa sababu
Kaka yake ambaye baba yake na huyo kijana.
akaniambia ndio, kabla alivyosema kama anataka aje kwako wewe aokoke, mimi nikamwahi fasta nikamuua kwa sababu sitaki anitese.
Wale ambao umenipigia kwamba unawaleta kanisani tuje tuwaombee. Baba akafa, kijana akafia njiani kabla hawajafikishwa.
Ndio. Akafa. Akasema nimemuwahi na mtoto wake naye nimemuwahi. Nikamwambia sasa kwa hiyo unataka nini? Akasema mimi namtaka mama yake kwa sababu ana nguvu fulani kubwa sana, ndio naitaka aniboreshee biashara yangu. Nikamwambia mimi haitowezekanika. Akasema yule mama yake anakusikiliza sana, kwa hiyo ningekutumia wewe mimi ni faida kwangu. Akaniambia kwanza nitakubadilisha mazingira, utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na nyumba, utakuwa na gari. Nikamwambia sawa, hebu subiri kwanza nifikirie kwanza. Ananiambia kufikiria nini bwana, changamka mjini hapa. Nikamwambia sawa. Nikarudi nikakaa. Yule mama
Changamka mjini hapa. Jamani, si mnaona technique za watu wa gizani eh? Hebu mgeukie jirani yako mwambie hii ni hatari, ni technique za watu wa gizani. Wanatengeneza vitu vinavyoleta madhara ili wao wapate faida. Unaona, ili afanikiwe kamdondosha kaka yake. Na huyo kaka yake alikuwa anamjia kijana wake wa miaka 25 kinyume na maumbile, toka akiwa na miaka 10 mpaka miaka 25 kwa sababu ya maagano. Kwa hiyo yule baba akatajirika kwa sababu ya agano la mganga, kumuingilia kijana wake kinyume cha maumbile, kafanikiwa. Lakini kwa sababu wananyang'anyana ya mafanikio katika ulimwengu wa roho, inabidi amdondoshe kaka yake, na kwa sababu tayari wameshapata channel kupitia huyu binti ya kwamba huyu upako alionayo inaweza ikamuokoa yule kijana asife kama baba yake, na inaweza ikamuokoa yule mama sasa wasife, na zile mali ambazo zimetekwa katika ulimwengu wa giza ziharibike. Kwa hiyo anatafuta connection na huyu kwa sababu anajua kupitia huyu anaweza akamnasa yule mama akamuondoa ili achukue zile mali kwa njia ya giza. Mwambie jirani yako ni hatari, ni hatari. Lakini upako ulioko juu ya binti huyu ambaye bado katika njia ya Mungu hajakuwa sana, inatosha kuwashughulisha ufalme wa giza. Nisaidie kusema amen. Inatosha kuwatikisa ufalme wa giza. Nisaidie kusema amen. Hapa mjini hapa.
akaniambia sawa, haina shida, basi nitakuagizia kijana akupeleke nyumbani. Akaniambia sikiza, nikwambie Hadija, unajua wewe mtu akizaliwa na mamake akiwa tumboni kwa mamake, unajua madhara gani? Nikamwambia sijui lolote, hebu niomba nifahamishe. Akaniambia sasa mimi nitakufafanua. Anasema mama akibeba ujauzito wa mtoto wake, wachawi wanajua yule mtoto aina gani,
Wanaanza kuona nyota yake akiwa tumboni.
nyota yake inang'aa.
Yes. Yes. Umepata hiyo point eh? Si umeona hiyo point eh? Kwamba unapoingia tu kwenye tumbo la mama pap, wakati uhai unaanza kutunga tumboni, ile nyota au kipawa chako kinaanza kuonekana.
Akaniambia ukizaliwa pale, yaani ukizaliwa kabla ya mtu yoyote, mchawi anajua wewe utakuja kuwa mtu gani duniani.
Anasoma ile nyota.
Anasoma ile nyota. Kwa hiyo ina maana yule mwanamke kutokana yeye alikuwa nyota yake imeibiwa. Wakati sasa hivi ulimwengu tumepotea, mtu akizaliwa siku yake kuzaliwa anafanya birthday, anasema mimi nimetimiza miaka mingapi, kumbe anazidi kutokomeza ile kitu chake kilichoibiwa akiwa mdogo.
Oh.
Nikaambia kwa hiyo kuna kitu, anasema ndio, kuna paa fulani unaibiwa, anapewa maisha ya mtu ukiwa wewe unahangaika, mara unaenda kaisha damu wapi, ukiona kumbe kuna mwenzio, kuna nyota yako anaitumia mafanikio yake.
Anaitumia. Usema shindwa kwa jina la Yesu. Sema nyota yangu haitaibiwa. Piga kelele, sema nyota yangu haitaibiwa.
Hey, my star is not going to be taken.
Piga kelele, sema nyota yangu ni nyota yangu.
My star is my star.
Sema nyota yangu ni nyota yangu. Piga kelele, sema amen. Hey,
Akaniambia yule mama wakati wa kuzaliwa alikuwa afanyi birthday, alikuwa anamuita mchungaji, anaomba, anaomba kitu kilichoibiwa tangia mtoto. Alikuwa anakemea mapepo kila siku baada ya kuzaliwa yule mama, mpaka nikawa namshangaa. Kumbe alikuwa anaomba kile kitu chake kilichochukuliwa ikiwa ni mdogo kirudi kwake.
Kirudi. Amen.
Nikamwambia Kumbe ukiomba inakuwa hivyo. Ananiambia ndio. Akaniambia sawa, mimi nimeishia hapa, subiri tuende zetu. Mimi nikaenda zangu nyumbani. Basi nikaomba, nikapata nguvu fulani, nikaomba, nikaomba, nikampigia yule mama simu, nikamwombea, nikamwombea, nikamwombea.
Huyu sasa ambaye anatafutwa.
Anatafutwa, nikamwombea. Akaniambia nashukuru sana Hadija kwa kujitoa kwa maombi yako, kuniweka vocha na kunipotezea muda wako. Nikamwambia haina shida, hiyo ni kawaida tu. Akaniambia sasa, yule mama akaniambia Hadija, tunatakiwa tarehe fulani ndio takiwa nimtoe huyo kafara. Nikamwambia tarehe utakiwa utoe kafara. Akaniambia kama siku ya Ijumaa. Nikamwambia mimi nimefikiria lakini siwezi kumtoa yule mama. Akasema mbona unataka kunichezea wewe akili yangu, mtoto mdogo? Akaniambia, nikamwambia hapana, siwezi kukuchezea akili yako. Asema sawa, nitakupa mitihani yangu kama 7 hivi. Ukifaulu huyo mama ataokoka. Nikasema mitihani 7 si utaniua? Ananiambia usiogope, hizo kazi za kawaida. Akanipa mtihani wa kwanza, nililala usiku nimeona matandu yamekuja pale ndani kwangu.
Yale ambayo uliniambia tuombe, maana naona matandu makubwa yananizomea.
Yanakuja. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikachukua kitu nikampiga yule tandu, akasema umetuumiza. Wakapotea ghafla. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaona nyoka mkubwa ana sura kama yangu.
Nyoka mwenye sura kama ya kwako.
Nyoka mkubwa ana sura kama yangu amekuja. Akawa amekuja pale kitandani ananivuta mimi niingie, kuna shimo refu, nikaa ninaomba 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 ninaomba, yule nyoka akapotea ghafla. Nikasema Mungu wangu, mimi tena mbona mikubwa sana. Baada ya siku 3 akaniambia Hadija, unaona mitihani yako? Nikamwambia ndio nitafaulu tu. Akasema sawa, nakusubiria. Akaniambia Hadija, nimejua udhaifu wako. Nikamwambia umejua nini udhaifu wangu? Akasema udhaifu wako uko kwa bibi yako. Nikasema Mungu wangu, hapo sasa ndio umenishika. Nikamwambia huo ndio udhaifu wangu. Yaani ukitaka mimi uniteke kirahisi, udhaifu wangu ni bibi yangu. Akasema sawa, kama udhaifu wako ni bibi yako nitakuonyesha. Utaokoa watu hawa wawili, kati ya bibi yako au yule mama. Sasa utachagua maili hapo. Mtihani wa mwisho wa 7. Nikasema sawa pale, nikaanza kuomba, nimeshangaa na nguvu, nikaa naomba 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 naomba. Nikaambiwa niende njia huko kwa bibi yangu. Nikaenda kule nikakuta bibi yangu ana watu wakubwa. Yaani watu wakubwa wanajifunika na nini, wana matatu, alafu wananyosha na ishara za hivi. Basi nikaingia pale kwa pale walimfungia hivi katika minyororo. Nikaingia taratibu, nikapenya nikapenya, nikamfungua bibi yangu, nikambeba. Yaani bibi yangu ni bonge, lakini nimeshangaa nimembeba. Nimebeba nikamtoa nje pale nikamsimama. Nikasema sasa ninaenda kumalizia kazi ya mwisho.
Hiyo ni ndoto sasa, sio live.
Hiyo ni ndoto, yaani ni ndoto naota.
Lakini bibi yako ni bonge kabisa, yani kwa kawaida.
Bibi yangu ni bonge live kabisa. Nikabidi sasa niende huko. Sasa huku kulikuwa na mambo mengi. Huku kulikuwa na mitihani kama miwili. Moja, kuna sehemu kuna unaingia kuna maji na moto unaingia, alafu sehemu nyingine kuna mamba. Yaani ukitanua hivi afu yake ilikuwa katikati. Nikasema sasa hapa yani niko tayari nikubali maumivu. Nikabidi nikapita ile sehemu ya maji yakaniunguza, nikaamka. Nilivyoamka nikapanda ile, nikamshika ile miguu yake, nikamwambia kama mimi ninavyokuvuta naomba leo ujilete. Akasema sawa. Akajivuta akajivuta, yule mamba alikuwa bado bado kidogo tu anifikie humu, yani anitafune. Nikaomba nikaomba, yule mamba akapotea. Ikabidi nimtoe, nikatoa watu wawili. Baada ya hapo nikasikia kicheko kikubwa sana, akawa anacheka. Akasema Hadija, umemaliza mtihani wako huo wa 7. Umejitahidi sana kumaliza mtihani wako lakini na bado. Nikamwambia naomba unionee huruma basi. Akasema hapana, naomba hapana, siwezi kukuonea huruma. Nikamwambia sawa. Nikashtuka pale. Kushtuka baada ya kushuka ile saa 6 nikaomba nikaomba nikalala. Nikaoteshwa mimi nimekufa. Yaani mama yangu, baba yangu, familia yote wanalia, kuna nimeshika kuna jeneza. Mimi nikasema sasa mbona anasema mimi nimekufa, mimi niko hai? Kila nikiwafuata nikiwashtua hawashtuki, na mama anamshtua hashtuki, baba anamshtua hashtuki, bibi anamshtua hashtuki. Nikasema bibi, msiniende msinizike, mimi nipo hai. Nikashtuka nikasema Mungu wangu. Nikabidi nimpigie bibi yangu simu usiku, nikamwambia bibi uko salama? Akasema nilikuwa nasumbuliwa maradhi lakini nashangaa leo nimepona. Nikamwambia sawa.
Pe Yesu makofi kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi.
Nikaenda naye yule mkubwa yule alisema nataka nikupe nguvu ili upambane na Hadija. Akasema sawa. Tukaitwa, kuna nikaoteshwa, ninaitwa sehemu, nikaitwa jina langu ambalo lile silimu, furaha furaha furaha.
Mimi nikafika ile sehemu, nimefika na Biblia kama 7, nimesimama, mwenzangu yuko kule mbele, mimi niko huku. Akasema una neno gani la kuniambia? Nikamwambia mimi neno la kukuambia, nataka ubadilike, nataka uokoke kwa jina la Yesu. Akacheka sana, akasema kwa leo unaswali kanisa gani? Nikamwambia naswali Yerusalemu. Nikasema leo tutapambana, leo ndio tutajua mshindi ni nani. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaanza akanipiga kombora la kwanza, alinipiga
Na nakupiga kwa mkono au kwa nini?
Alinipiga kwa nguvu za giza.
Aha.
Alinipiga mpaka nikasema akanitingiza, akaniingiza katika nani, kuna chumba fulani hivi kinawaka kama moto. Alivyoniingiza nikamwambia unaniua, akasema hautokufa ila cha moto utakiona. Nikasema sawa. Nikabidi kuomba, nikanyanyuka juu. Nilivyonyanyuka juu nikaenda nikamkaba hapa kuna shingo. Baada ya kumwambia nikamwambia mimi siwezi kukuua kwa sababu mimi nimeokoka. Nataka wewe utubu ili umrudie Mungu wako. Akasema hapana. Tukamimi nikashtuka pale. Baada ya kushtuka pale, mimi nilivyoamka pale kuna mtu akanipigia simu akaniambia, Hadija, nataka uje huku unifanyie kidogo kazi. Nikamwambia sawa. Nikaamka nikaenda kule. Nilipofanya usafi, kumbe sasa kule nilipoenda ndio nenda kutana naye yule yule. Nikafanya usafi Yule uliyemuota kwenye usingizi wa shangazi yake.
yule uliyemuota kwenye usingizi.
Nikafanya usafi nikamaliza. Baada hapo akasema bosi amependa utendaji wako wa kazi, anataka akulipe malipo yako. Yaani kama nahisi kama kizunguzungu kwenda, nikadondoka. Baada yule baada ya dakika 5 alivyoamka, akaniambia naomba kanichukue hiyo hela. Akaenda nichukulie hiyo hela. Akasema kwa nini hataki kuja huku? Akasema tu sijui, kumbe Mungu hataki kututanisha mimi nimuone yeye ni nani. Basi mimi nikachukua ile hela nimeweka kuna pochi. Nafika nyumbani ile hela ikapotea.
Ile hela hamna.
Ile hela hamna.
Kumbe amekufuatisha na kichuma ulete. Michuma ulete upigwe kwa jina la Yesu. Unajua utafikiri ni maruerue, lakini ni mambo live tunayopambana nayo katika ulimwengu wa roho na inadhihirika katika ulimwengu wa mwili.
Nikasema hii hela imeenda wapi? Na mimi nilikuwa nimepiga bajeti ya chakula.
Oh, maskini.
Nikasema Mungu wangu subiria. Akanipigia simu akasema dada, Hadija una maisha magumu sana. Mimi ndio nakuchukulia ile pesa yako. Nikasema wewe ni
yule mama ndiye anakuambia hivyo? Live kwenye simu, sio ndoto.
Live.
Yeah.
Nikamwambia sawa, haina shida, utaniacha mimi nitaendelea kupambana. Akasema sawa, bili wewe nikuone. Nikasema sawa. Basi mimi baada ya kuela pale sina, nikabidi niende kwa baba ni nyumba pale, nikapiga piga ile story. Baba ni nyumba akaniambia Hadija umekula? Nikamwambia sijakula. Akaniambia kula msosi. Akakala zangu msosi. Nilipokula kula zangu msosi pale nikaenda zangu ndani. Alivyo ndani nikaota tena anakuja sasa ananiambia Hadija, nataka tukubaliane makubaliano tena. Nikamwambia, ananiambia hiyo mara ya mwisho. Kuna shule nahisi unaitaka, si ndio hivyo? Nikamwambia Ya kufanya kazi.
shule ya nini? Oh, sawa. Kule ulikoenda kufanya kazi kwa lipo hela ikapotea au?
Ndio. Akaniambia kuna shule unaitaka. Hiyo shule iko Mbagala. Nikamwambia ndio naitaka hiyo, kwa sababu tumekubaliana makubaliano, kwa sababu yule baba yule mtu aliniambia atanihamisha kule, atanitoa hivi, atanihamisha kule. Nikamwambia ndio naitaka. Akasema sawa, sasa tukubaliane. Kwa hiyo shule utaipata hata kesho pia utamii, yaani huyo bosi tu atakupigia simu. Nikamwambia sawa, makubaliano gani? Anasema najua wewe unajizima data. Nikamwambia nimesahau. Akaniambia umesahau? Si nimekwambia nataka ile nguvu ya ule mwanamke niwe nao mimi. Nikamwambia hiyo nguvu sitoweza. Yaani sitoweza kwa sababu yule mama akashaniambia mimi ni mama mwanae wa pande neti. Akaniambia wewe unataka uishi maisha ya fukara, ulalamike, unataka ujiue na shida shida ndogo ndogo hizi, eti mara hela mara nini. Nikamwambia Mungu ndo alivyonijalia hivi, na kama Mungu anijalia hivi ndio hivyo hivyo, ndio nina shida, lakini siwezi kumwambia mtu matatizo yangu anisaidie au labda chochote anisaidie. Mimi mwenyewe nitajua jinsi gani nifanye. Akaniambia njia rahisi ndio hivi. Mimi nitakuwa yani mimi hapa nitakupeleka kuna nyumba mpya. Nitakununulia kabisa nyumba, nitakupa kabisa na gari ya kutembelea. Nikamwambia wewe unataka hizo ni akili za ndoto na hapa naona. Akasema unaota wakati nakwambia live. Nikamwambia sawa, nitakubali kukubali matokeo. Sasa ilifika saa ilinibana mpaka nimekubali sasa nisilimu kwake, nikubali niwe mtumwa wake. Nikasema sawa, nitakuletea huyo mama.
Nikampigia simu mama, nikashtuka, nikampigia simu. Nikamwambia mama, naomba unitembelee huku Dar. Akaniambia
Akutembelee huku da.
si hayupo kwa Arusha. Ama sina hela. Nikamwambia wewe usijali, kila kitu nitazingatia. Ikabidi nimpigie simu. Nimwambia sasa mimi nimekubaliana na kila kitu, lakini nataka mimi unanijua mimi jinsi nilivyo. Akaniambia najua maisha yako. Naomba uniletee kile kipawa kilichopotea ikiwa mdogo. Uko tayari kuniletea? Akaniambia ukikubaliana mimi niko tayari kukuletea. Nikamwambia nataka uletee nyota yangu, yaani niwe kama ile zamani. Ukikubali kunitimizia maagano yangu nitafurahi sana. Alafu nikamwambia, alafu kitu kingine, kuna mtu nataka uniletee. Akaniambia hiyo mbona kama itakuwa ni ngumu. Nikamwambia basi kama itakuwa ni ngumu, mimi siwezi kukubaliana makubaliano yako. Akasema nyota yako mimi nitaileta. Nitaileta kipawa chako, yani king'ae kama zamani, kila mtu anakujua wewe ni nani ni nani ni nani, kwa sababu nilikuwa najulikana sana enzi za zamani. Nikamwambia sawa, nakupa na yeye pia mtihani. Baada ameenda huko kutafuta kipawa changu, ameshindwa, amerudi
Ameshindwa kunasa kipawa chako. Mwambie ushindwe kwa jina la Yesu.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Sijasikia sauti yako. Mwambie ashindwe kwa jina la Yesu.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Tumalizie.
Tunamalizia. Kwa hiyo sasa yeye nikamwambia vipi, mbona unarudisha majibu? Wewe si ni gentleman wa kila kitu, unajua mtu maisha yake jinsi alivyo, unamjua mtu yeye alikuwaje, unajua vipi, mbona umeshindwa mtihani mdogo? Asema nakifanyia kazi. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa, tumekubaliana makubaliano siku 3. Kwa hiyo nasubiria siku 3 aletee kipawa changu na mimi nimpe makubaliano yake. Lakini ila ana nguvu sana za ajabu, amenichapa mimi, sema leo tu nimejikokota kuja kanisani. Alinitandika jana.
Hivi mmeshamuelewa huyo binti? Hivi mmeshamuelewa? Mshikeni mtoto asikimbie kimbie tena hapo. Simama hapo alafu ongelee mic, malizie. Malizia sasa.
Kweli ana nguvu sana. Maana amenichapa, alinizibua, kwanza alinipiga lungu la kichwa bu. Yaani kichwa kilikuwa kama kinauma. Alafu sasa alinipa mnyama fulani ana nyota hapa ili apigwe, sababu ili huyo mnyama ana nyota fulani inawaka. Kwa hiyo amenitundiza ule mnyama, alikasi amenibana, nikasijua, yaani siwezi hata kuhema. Amenipiga kichwani, amenipiga tumboni, amenisugua. Akaniambia tunapeana challenge ya siku 3 tukamishe. Nikasema Mungu atanisaidia. Akaniambia ita jina lako la Yesu alama nisaidie. Ndio huwaga ananitaniaga hivyo. Kila kitu unajidai unamuomba Yesu, Yesu, Yesu na atakusaidia. Tupeane challenge. Kwa hiyo nina challenge hapa nilipo kweli ninaumwa ndio na natembea, lakini ninaumwa kweli. Yule mtu sio poa.
Our sister in the Lord is giving.
Mwambie jirani yako huyo mtu sio poa.
Our sister is giving a testimony of certain demonic attacks, dreams.
Hallelujah.
She has been attacked at night. She has narrated everything and now she's here for prayers.
Usiende, simama hapo, nataka tuombe na wewe na ushike mic.
She's here for prayers.
Nani Mathayo na Zakayo, mshikie mic. Shikie mic tuombe. Malizia, come on.
So she has been in various demonic attacks, people dying who are connected to her. And at night she has been dreaming of snakes, snakes that have her exact image. She has been dreaming of scorpions all over. She has been dreaming with a lot of animals. And so she's here today to receive her deliverance. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nataka nikupe siri moja.
I want to give you one secret.
Wanakutafuta kwa sababu umeshahama kutoka kwenye ule ufalme, umekuja kwenye ufalme mwingine,
They are looking for you because you have moved from one kingdom and you are now in another kingdom.
na umeshapata nguvu kuliko wao.
And you're already powerful than them.
Ndio maana nakwambia unapenda kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus every time.
Kama amemdondosha kaka yake na kijana wake,
If they were able to kill their son and his father, why weren't they able to kill you?
kwa nini wewe hawajakudondosha? Kwa nini wanakuomba wewe msaada?
Why are they seeking help from you?
Kwa nini wanataka utumie nguvu ulizonazo sasa kuwasaidia?
Why do they want you to use your powers to help them?
Na kama una nguvu ya kuwashinda wao,
And if you are powerful than them,
kwa nini wewe usitumie hiyo nguvu upate pesa? Unaenda kuomba msaada kwa wadhaifu?
why should you seek help from them?
Nataka ujue vitu viwili tofauti.
I want you to know these two things.
Nataka ujue maana ya mazingaumbwe
I want you to know the meaning of juju
na miujiza.
and miracles.
Musa na wachawi wa Farao walikuwa wanaonyesha vitu mbele ya watu vinavyofanana,
Moses and the witchcrafts of Pharaoh made things or wonders that were alike.
lakini tofauti ya vile vinavyofanana,
But the difference
wachawi wa Farao wanaonyesha mazingaumbwe.
was Pharaoh's witchcraft showed imaginary things.
Mazingaumbwe ni vitu vinavyoonekana ambavyo havipo,
Imaginary things are things that you can see, but they are not there.
vinaonekana mbele za wanadamu, lakini ghafla vinapotea.
You can see, but suddenly they disappear.
Ni biashara inayoonekana ghafla inapotea.
It is a business that is seen, but suddenly disappears.
Pesa inayoonekana ghafla inapotea.
Money that is seen, but it's not there.
Afya inayoonekana ghafla inapotea.
Health that is seen, but it's not there.
Unaona, yule baba alikuwa ameenda kutafuta zile mali kichawi,
You see the father who looked for wealth
akaambiwa masharti yake, mtokee kijana wako kinyume cha maumbile.
from the witchcraft, and he was told that a condition is that you should sleep with your son.
Lakini baba amepotea na kijana amepotea, na hizo mali walizokuwa wametengeneza kichawi nazo zinapotea.
You should sleep with your son, not in a normal way. And suddenly they all died, and whatever wealth that they acquired disappeared.
Lakini Musa na nyoka yake ilikuwa ya muujiza,
But Moses and his snake was a miraculous one.
na imesimama mpaka leo, muujiza wa Mungu wa Moses.
And it stood until today, Moses' miracles.
Mpaka leo ameandikwa kwenye hivi vitabu na hatapotea milele.
Until today, he is written in the book of the Lord and he won't disappear.
Na sisi bado tunahubiri juu ya nguvu ya Musa.
And until us, we are still preaching about Moses.
Na hiyo nguvu aliyokuwa nayo Musa ndio hii sasa unayo.
And the same power that Moses had, it's the same power that we have.
Na ukikubaliana tu na hao wachawi,
And if you make an agreement with the witchcrafts,
binti yangu ghafla unapotea.
suddenly you will disappear.
Sasa nataka ukiri maana wanakuona live.
Because now they see you, the witchcraft see you.
Kwa nini walikuona wakati tunakubatizwa na maji mengi?
Why did witchcraft see you when you were baptized with many waters?
Kwa nini wanakuona ulipokuja hii kanisa?
Why did they see you the moment you entered in this church?
Kwa nini wanakuuliza unaenda kuabudu kanisa gani?
Ask yourself, why did they ask you which church do you go to?
Ina maana kuna wingu fulani wanaliona katika ulimwengu wa roho,
It means that there is certain cloud that they see in the spirit.
na kila wakitaka kukunasa ile nguvu inawazuia.
And when they want to capture you, that power hinders them.
Na ndio maana ulipoingia katikati ya wale mamba na kwenye yale maji,
That's why the moment that you are in waters with
mamba maana yake ni wachawi wale wa grade ya juu
crocodiles, crocodiles means high levels witchcrafts, the witchcrafts that go deep in the water.
wanaozama mpaka kwenye kilindi cha bahari. Lakini walipokuwa wanakutafuta wakunasa, hawajakunasa,
But they didn't get you the moment that they were looking for you.
kwa sababu nguvu ya Mungu ya Mungu wa Musa anakufunika
Because God's power is with you.
na hawatakufanya chochote kwa jina la Yesu.
And they won't do to you nothing in Jesus' name.
Leo nataka ukiri mbele ya hawa watu na mbele ya hao wachawi
Today I want you to confess in front of everyone
ya kwamba hayo maagano umeyavunja.
that you have broken that agreement.
Lisimame agano moja mbele yako, agano jipya la msalaba, agano la ukombozi, agano la ondoleo la dhambi, agano la ushindi, agano la nguvu za Mungu, agano la ufufuo na agano la uzima wa milele.
Let only one agreement remain to you. Agreement of the cross. The agreement of salvation. Agreement of forgiveness of sin. Agreement of winning. Agreement of God's power. Agreement of resurrection. And agreement of...
Kila mtu aliyoko kwenye nyumba apige kelele aseme amen.
Let us all say amen.
Na utakapoota kitu chochote, kama nilivyokuambia wakati unanihadisia habari za kufa na kuwa kwenye jeneza,
And whenever you dream again, just as I told you earlier,
ukishashtuka tu kutoka kwenye ile ndoto, saa hiyo hiyo ongea na hiyo ndoto.
the moment you wake up from that dream again, the same time, speak to that dream.
Kama ndio umeamka papo, ulikuwa umeota labda huko kwenye jeneza, wewe umekufa, unaona sura yako,
If you have woken, you dreamt about you dying and you're in the coffin, you see yourself.
unaanza kuambia ile jeneza, wewe jeneza,
When you wake up, you tell the coffin, new coffin.
na wewe sura iliyokufa, sio mimi, kwa jina la Yesu ninakukataa, kwa jina la Yesu ninakupiga, kwa jina la Yesu ufe, kwa jina la Yesu uteketee, kwa jina la Yesu uyeyuke, kwa jina la Yesu.
And you face which has died. You are not me in Jesus' name. I refuse you in Jesus' name. I will beat you in Jesus' name. Die in Jesus' name. Disappear in Jesus' name. Melt in Jesus' name.
Ghafla unaona tu hilo jina ukilitaja wanatokomea,
And suddenly when you mention that name, everything disappears.
na milango yako ya mafanikio yanaanza kufunguliwa.
And your doors of prosperity start opening.
Usiogope kukosa chakula sasa.
Don't be afraid of you staying in hunger right now, because tomorrow you'll have plenty.
Mbele yako kuna chakula cha kiroho na kuna chakula cha kimwili yako.
You'll have plenty food for your spirit.
Kuna maisha yako pale mbele, kuna maisha ya kudumu, sio mazingaumbwe.
You have your life ahead. You will have life ahead of you.
Kwa hiyo usiwe na mashaka wala wasiwasi.
Therefore, Don't have any worries because you're already in God's hand.
Umeshakuwa kwenye mikono ya Mungu mwenye nguvu, na maisha yako ni Yesu anayo sasa, wala hakuna mwanadamu yote atakayekutikisa.
And your life, Jesus has it now. And there is no man who will make you wave.
Kwa hiyo ufunike macho,
So let us close our eyes.
nikuongoze kwenye hii sala ya kuvunja maagano na hao wachawi, na hao walozi, na hao waanga, na hao wapunga pepo, na hao wasihiri, na hao watazama nyota, na hao wapiga ramli.
May you close your eyes and you will be led to prayers of destroying all sorts of spirits.
Wote tufunike macho.
Let us all close our eyes.
Sema Baba kwa jina la Yesu.
Say, Father, in the name of Jesus.
Tamka, sema Baba kwa jina la Yesu.
Speak, Father, in the name of Jesus.
Nimesimama mbele zako.
I am here in front of you.
Mimi Furaha
I, Furaha,
nayeitwa Hadija,
who is called Hadija.
kwa majina yangu yote
In all my names,
unanijua.
you know me.
Kabla sijaingia kwenye tumbo la mama yangu
Before I was conceived in my mother's womb, you knew me.
ulinijua, na baada ya kuingia ulinitenga, ukanibariki, ukaniongoza toka kuzaliwa mpaka kwenye hii kanisa, kanisa hili la Yerusalemu.
And after being conceived, you separated and you blessed me. And you led me from being until this church, Jerusalem Church.
Nimekubali kutubu na kuacha dhambi zangu na kukuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo na kutumikia wewe.
I have accepted to confess and to leave my sins and to trust in you, Jesus, as my Father and the Savior of my life. And from today, I will only serve you.
Kama jina langu bado limeandikwa kwenye kitabu cha hukumu, naomba ulifute, uniandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
If my name is still written in the book of judgment, please wipe it off and write it afresh in the book of life of the Holy.
Kuanzia leo nimevunja ile agano, agano la kichawi, agano la waanga, agano la wapunga pepo, agano la wasihiri, agano la watazama nyota, agano la wapiga ramli, agano la chumaulete, agano la Freemason.
From today, I have broken that covenant, the covenant of witchcraft, the covenant of witchcraft, covenant of witchcraft, any kind of covenant, any kind of covenant, covenant, any covenant, Freemason covenant.
Leo ninavunja kwa jina la Yesu.
Today I'm going to destroy it in Jesus' name.
Leo ninavunja kwa jina la Yesu.
I break it in Jesus' name.
Najitenga nao kuanzia sasa.
I'm separating it from it. From now, I am Jesus' child in my whole life.
Ni mtoto wa Yesu maisha yangu yote. Na kila mchawi, ganga wa kienyeji anayenitafuta, moto wa Mungu uanguke juu yake kwa jina la Yesu, uanguke juu yake.
And every witchcraft, any witchcraft who is looking for me, let God's fire burn they up. Let it burn them.
Leo wapigwe kwa jina la Yesu, leo wateketezwe, leo waangamizwe kwa jina la Yesu.
Today let them be burned in Jesus' name. Let them disappear in Jesus' name.
Na kila ushirika juu ya maisha yangu leo nimevunja kwa jina la Yesu.
And every in my life, today I'm going to destroy it in Jesus' name.
Nakaa kinyume nao pamoja nao watumishi wa Mungu kuwapiga kwa jina la Yesu.
I come against it to destroy in Jesus' name.
Ninawateketeza, ninawaangamiza kwa jina la Yesu.
I destroy them. I destroy them in Jesus' name.
Nawasha moto kwenye huo ulimwengu, mahali popote walipokalia, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto.
In Jesus' name.
Wanaonitafuta, wanaotafuta maisha yangu, wanaotafuta roho yangu, wanaotafuta moyo wangu, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto kwa jina la Yesu. Waanze kuchomeka, waanze kuchomeka, waanze kuchomeka, waanze kuchomeka na jina langu popote walipo, jina la Furaha, jina la Hadija, popote walipo, walipowekwa wachawi makaburini, kwa jina la Yesu, juu ya miti mirefu, juu ya milima, kwenye bahari, iwake moto, iwake moto, iwake moto. Kila atakayetaja jina la binti huyu awake moto, awake moto. Kila mchawi awake moto, awake moto, awake moto, awake moto. Anayetafuta maisha yake, anayetafuta roho yake, anayetafuta mwili wake, anayetafuta nyota yake, awake moto, awake moto. Kila mtu aseme fire. Nyosha mikono mbele ya binti huyu, nyosha mikono, sema fire, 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 sema fire.
Fire! Raise your hands to this lady. Say fire. Say fire. Say fire. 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 Say fire. Say fire.
Wachawi waungue moto, wachawi waungue moto, wachawi waungue moto, wachawi waungue moto, wachawi waungue moto.
Let all the demons burn. Let every witchcraft burn.
Sema wachawi waungue moto, sema wachawi wachomeke, sema wachawi wachomeke, wachawi waungue moto, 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 walozi waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto.
Let every demonic things, say demonic things burn. Say burn, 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 burn. Every demonic things, let them burn. Let them burn. Let them burn.
Tamka kanisa, tamka kanisa, tamka kanisa, tamka kanisa. Sema wachawi waungue moto, sema wachawi waungue moto, sema wachawi waungue moto.
Speak, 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 speak. Say every demonic stuff, let it burn. Say let it burn.
Wanaotafuta maisha yangu, wanaotafuta roho yangu, wanaotafuta mwili wangu, wanaotafuta nyota yangu, sema waungue moto, sema waungue moto.
Whoever is looking for her life, whoever is looking for a spirit, whoever is looking for a body, whoever is looking for a star, say fire, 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 fire.
Kanisa sisikii ukisema, kanisa sisikii ukisema fire, sisikii ukisema fire, sisikii ukisema sisi.
Church, say fire. I cannot hear you. Say fire. Say fire. Say fire.
Tamka, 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 sema wachawi waungue moto, Sema wachawi waungue moto.
Speak it, speak it, speak it. Say all Say demons burn.
Sema wachawi waungue moto.
Say demons burn.
Sema wachawi waungue moto.
Say all the demons burn.
Sema wachawi waungue moto. Sema majini yaungue moto. Majini yaungue moto.
Say all the demons burn. Burn, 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 burn.
Majini yaungue moto. Kuzimu iungue moto.
Let the demon burn.
Iungue moto. Iungue moto.
Say burn, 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 burn.
Iungue moto. Iungue moto. Iungue moto.
Let it burn, let it burn.
Iungue moto. Iungue moto. Iungue moto. Iungue moto. Popote walipo, kwenye miti mirefu, popote walipo, kwenye vyumba vya siri, popote walipo, walipojificha, walipojificha, waungue moto, waungue moto.
Let them burn.
Sema waungue moto, sema waungue moto, sema waungue moto.
Say burn, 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 burn.
Oh, karaya masaka talabo, popote walipo, waungue moto, waungue moto, waungue moto.
Speak it, speak it. Say let it burn, let it burn.
Kanisa sema waungue moto, kanisa sema waungue moto, kanisa sema waungue moto.
Church, say let it burn. Say let it burn, let them burn.
Mahali walipo majini, mahali walipo wachawi, piga kelele, sema waungue moto.
Wherever the demons are located, wherever the witchcrafts are located, say let them burn.
Walipo wachawi,
Wherever the demons are,
walipo waganga wa kienyeji, walipo wasihiri,
waungue moto. Let them burn.
watazama nyota, piga kelele, sema waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto.
Let them burn. Shout, say, let them burn, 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 let them burn.
Sema waungue moto, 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 waungue moto.
Say, let them burn, let them burn, let them burn, let them burn, let them burn. Wherever the demons are located, wherever the witchcrafts are located at, let them burn.
Falme za giza, tawala mashetani, roho za majini, jini kibongo, jini kinyamkera, jini subiani, jini makapa, popote walipo, waungue moto, waungue moto.
All demonic kingdoms, in Jesus' name.
Wanaotoka baharini kwa sura ya mamba, waungue moto. Wanaotoka porini, wanaotoka majumbani na kwenye vichuguu na kwenye mashimo kwa sura ya tandu, waungue moto, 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 rapasakatalabo, waungue moto, waungue moto.
Let them burn, let them burn, let them burn.
Mguse kila mahali, mguse kila mahali, gusa kila mahali, washa moto, washa moto kwenye miguu, kichwani, kwenye mikono, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto.
Let them burn, let them burn. Let them burn, let them burn, let them burn.
Piga kelele sana, waungue moto, waungue moto, waungue moto.
Shout, say, let them burn, let them burn, let them burn.
Popote walipo wachawi waungue moto.
Wherever the demons are located, let them burn.
Popote walipo waganga wa kienyeji waungue moto.
Wherever the demons are, let them burn.
Popote walipo wasiri waungue moto.
Wherever the demons are, let them burn.
Wateketeze, wachome moto, wachome moto, wachome moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waungue moto, waungue moto, wapigwe, wateketeze, waangamizwe.
Let them burn, let them burn, let them burn. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Set it fire, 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 fire.
Wanaotafuta wanadamu, wanaotafuta maisha yao, wanaotafuta biashara zao, wanaotafuta kazi zao, wote wapigwe kwa jina la Yesu. Nasema wapigwe kwa jina la Yesu popote walipo. Wanaotafuta binti huyu, naagiza moto, naagiza moto, naita moto, naita moto, naita moto, wawasearch, wawatafute, wawatafute maadui wa binti huyu, wanatafutwa, wanatafutwa popote walipo, wakiwa Mbagala, wakiwa Kariakoo, kwenye bahari ya Hindi, bahari ya Pasifiki, moto walipukie, anga limepasuka, anga limepasuka, inaachia moto, inaachia moto.
Wherever they are located at, we command fire. We command fire. We are calling for fire. Fire, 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 fire. Let the fire burn. Let the fire burn. Whoever is, we are looking for them. Wherever they are, if they're in Mbagala, in the Indian Ocean, in the Pacific Ocean, let them all burn. Wherever they are located at, we send Holy Ghost fire. We release fire.
Eneo wachawi, eneo waganga wa kienyeji, eneo wasiri, moto unawaangukia, moto unawaangukia, moto unawaangukia, moto unawaangukia, popote pale walipo, popote pale walipo, moto unawatokea, moto unawatokea kwenye mashimo yao, kwenye majabali ya milima, ndani ya mashimo ya milima, moto unawatokea kwenye kilindi cha bahari, kwenye vyumba vya siri, moto unawatokea kwenye vyumba vya siri, ndani ya ramli zao, moto unawatokea, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu,
We release Holy Ghost fire. We release Holy Ghost fire. We release Holy Ghost fire. Let the fire burn them. Let the fire burn them. We command fire, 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 fire. Wherever they are located at. Fire!
Jina la Yesu tunachoma moto.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Amen.
Umepona katika jina la Yesu.
You are now healed in Jesus' name.
Amen.
Umefunguliwa katika jina la Yesu.
You are now set free in Jesus'
Amen.
Nenda ukawashinde maadui zako katika jina la Yesu.
name. Go and overcome all your enemies in
Amen.
Nenda ukamtukuze Mungu katika jina la Yesu.
Jesus' name. Go and glorify God in Jesus' name.
Nenda ukamwabudu Mungu katika jina la Yesu.
Go and worship God in Jesus' name.
Nenda ukamwabudu Mungu katika jina la Yesu.
Go and worship God in Jesus' name.
Nenda ukamtukuze Mungu katika jina la Yesu.
Go and glorify God in Jesus' name.
Adui yako ameanguka.
Your enemy has fallen.
Adui yako ameanguka.
Your enemy has fallen.
Adui yako ameanguka.
Your enemy has fallen.
Adui yako amepigwa.
Your enemy has been beaten.
Adui yako amepigwa.
He has been beaten.
Na wewe uko huru Katika jina la Yesu na kutenga nao kuanzia leo.
And You are free. In Jesus' name. We are separating you from now henceforth.
Nenda ukamtukuze Mungu katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Go and glorify God. In Jesus' name we have prayed.
Kanisa lote tuseme amen.
Let the whole church say amen.
Amen. Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Give Jesus all the praise and glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusimame tusifu kifupi tu. Shika kanda, shika kinanda, shika sese, shika sese.
Let us stand. Let us we praise God.
Simama mbele za Mungu.
Let us stand up ready to stand.
Uruke, nataka uruke kwa kunyanyuka kidogo, kwa kunyanyuka kidogo, kwa kunyanyuka kidogo.
We want to jump, we jump, we jump.
Mwambie Farao nimeokoka.
Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka.
Kinanda, kinanda, kinanda.
Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ay, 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 ay.
Sema mwambie nimeokoka.
Mwambie
Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie wachawi tumeokoka. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Sema mwambie
Nyanyuka, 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 nyanyuka.
tumeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Sema twende.
Mwambie Farao
Usivisujudie wala kuvitumikia,
usisujudie wala kuvitumikia,
kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako,
kwa sababu anayesema na wewe leo hapa kanisani ndani ya Yerusalemu ni Bwana Mungu wako
ni Mungu mwenye wivu,
ambaye ana wivu,
na wapatiliza wana uovu wa baba zao
ambaye atawafuatilia au atawatumia au atawaendesha au atawapeleka hukumu, adhabu watoto kwa sababu ya matendo ya wazazi wao,
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
kuanzia kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanaomchukia Mungu.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao
Mstari wa 10 anasema, lakini nitawarehemu maelfu na maelfu kwa hao wanaonipenda
na kuzishika amri zangu.
na kuzishika amri za Mungu. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya Mungu.
Amen. In English, Deuteronomy 5:9-10, it says, you shall not bow down to them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of their parents to the third,
Yes. Usiwaabudu wala kuwatumikia, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, anawahukumu watoto kwa sababu ya makosa ya wazazi wao.
but showing love to 1,000 generations of.
Umeshavuka laana, umeingia kwenye baraka.
You have skipped bad luck and you have moved to blessing.
Umevuka kutoka mauti, umeingia uzimani.
You have moved from death and you have gone to eternal life.
Umetoka kwenye mapigo, umeingia kwenye baraka.
You have moved from any curses and you're in blessings.
Umetoka kwenye laana, umeingia kwenye mafanikio.
Out of
Umetoka jehanamu, umeingia uzima wa milele.
hell, you are now in eternal life.
Kwa nini usibarikiwe?
Then why won't you be blessed?
Kwa nini uteseke?
Why should you suffer?
Kwa nini umie kama wana wa Misri?
Why should you get trouble like the children of Israel?
Kama watoto wa hasira ya Mungu?
Amen.
Mwambie jirani yako, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo.
Tell your neighbor you will be out today. I'm getting out today, out of every trouble.
Nisaidie kusema amen.
Say amen.
Kinachofanyika ni hii,
What will do is this.
kinachotokea ni hii, tunachofanya ni hii.
What happens is this. What we are doing is this.
Kama ni ukombozi, Yesu amekwisha maliza.
If it is salvation, Jesus has finished it.
Ni kama sabuni tayari imeshatolewa, iko dukani.
It is like a soap that has already been manufactured and it is in the shops.
Sema amen.
Amen.
Ni kama maji tayari tumevuta bomba liko hapa madhabahuni.
It's like water we have already piped and it's already on the tap.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili uchafu wako utoke,
But for your dirt to be removed,
you must apply.
lazima ujipake.
You must apply.
Lazima ujipake.
Say amen.
Sema amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguo yako haiwezi kuwa safi usipotoka uende dukani uchukue sabuni,
Your cloth cannot be clean if you won't get soap.
uende bombani uchukue maji, uingize kwenye karai.
And you go and get water and you keep in the basin.
Sitaki mwanze kutembea tembea watoto. Nataka ukimsaidia mtoto unarudi chap, unatulia, unapokea vidonge vyako.
Kindly keep silence.
Nisaidie kusema amen.
Say amen.
Lazima ulete zile nguo uweke kwenye karai.
It's a must for you to go and do laundry.
Uanze kufanyaje?
And you start laundry.
Alafu utoe utundike ikauke.
And you go and hang it for it to dry.
Nakwambia inakuwa nguo safi.
I'm telling you, it will be a clean cloth.
Ndivyo ilivyo maisha yako.
That such is your life.
Na ndio kitu tunafanya kanisani.
And that is what we do in church.
Tunakuja madhabahuni, tunachukua neno la Mungu,
We come on the altar. We take the word of God.
inaitwa ni maji ya uzima.
It is called, it is the water, living water.
Tunachukua damu ya Yesu, inaitwa hisopo,
We take the blood of God. It is called hyssop.
au tuseme ni kitu kinachoondoa uchafu kama jiki au sabuni.
Hyssop. It is something that makes you clean, just like a soap.
Alafu unapitisha kwenye biashara yako,
And you wipe it in your business.
unapitisha kwenye maisha yako,
You wipe it in your life.
unapitisha kwenye familia yako,
You apply it in your family.
unapitisha kwenye kampuni yako.
You apply it in your company.
Ghafla unaona kampuni inaanza kuchanua.
Suddenly you find your company blooming.
Ghafla unaona maisha yako yanaanza kuchanua, kwa sababu umeifanyia zoezi.
You find your life blooming. Because you have done something.
Nisaidie kusema amen.
Say amen.
Watu wa duniani wanafanyia mazoezi.
People of the world, they are keeping things in action.
Ndio maana nikawauliza, mnamuelewa huyu dada?
That's why Pastor asked us, do we understand the lady?
Kwanza hapewi kitu chochote mpaka amefanya kitu.
First, she's not given anything for her to do anything.
Huyu mama ni mama ametoa kafara,
The woman who has gone to that mother is a woman
na ameona kuna kafara lingine likubwa anataka atoe ili ateke zile mali zote.
who has done sacrifice, and there is another sacrifice that she wants to give to get a lot of wealth.
Na sio sadaka tu tuliowaambia ulete,
So it is not only an offering that we're asking you to give, it is a life of someone that she was asked to give.
ni maisha ya mtu. Amemwangusha kaka yake, akamwangusha na kijana wa kaka yake, na anataka mama, yani mke wa kaka yake, ateke ile mali yote.
Her brother was killed, and even the brother of her brother was killed. For the wife of that man to get wealth.
Kafara anataka ya watu watatu, lakini kwa sababu connection imekwisha kuwepo mpaka Yerusalemu,
But because of her who is connected to Jerusalem,
kila akitaka tu kufanya inashindikana.
whenever the witchcraft wants to do something on her, it is not possible.
Ndio maana yule kijana binti amenipigia simu, anamleta kanisani.
That's why she called pastor that she's bringing her brother in church.
Nikamwambia tuko tayari, mlete.
And pastor said, bring him, we are ready.
Kamuita mpaka amefika.
He was called until he arrived.
Yule anamwambia sasa twende, mchungaji yuko kanisani.
The moment they were almost coming to church, demons started returning the man back, and he fell.
Mapepo wakaanza kumrudisha nyuma chini. Yule mama anamuona katika ulimwengu wa roho, akaona dawa ni kumuondoa duniani, maana angeingia humu ndani asingeondoka tena maisha yake kwa jina la Yesu.
The witchcraft woman sees the brother in the spirit. And he saw that what he can do is to kill the brother. Because the moment that man would have entered here, he wouldn't have stayed alive.
Na wewe nakwambia hutaondoka katika jina la Yesu.
And you won't get in trouble in Jesus' name.
Nakwambia uko salama katika jina la Yesu.
You are safe in God's hand in Jesus' name.
Uko kwenye mikono ya Mungu salama kwa jina la Yesu.
You are in God's hand safely in Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Help me say amen.
Kwa hiyo usipo apply utabaki mchafu.
Therefore, if you don't apply, you will remain unclean.
Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
The Bible says faith without action is dead.
Ndio maana Mungu akamuona Musa akienda mbele wa Israeli akiwaambia tu tufunike macho, tufungue macho, wasifanye kitu chochote, hawataamini.
That's why God saw Moses going in front of the Israelites, telling them, close your eyes, open your eyes, don't do anything. They won't believe.
Lakini akamwambia chukua hii fimbo, chochote unataka kuwaonyesha wana wa Israeli, tumia hiyo fimbo.
But he told them, take this stone, take this stuff, and whatever that you want to show the Israelites, use the staff.
Ndio maana mbele ya Farao akatupa fimbo chini.
That's why in front of Pharaoh, he released his staff down.
Juu huo muujiza watu walipoona
And when people saw the miracle,
wakasema hakika huyu kweli yuko na Mungu kweli.
they started believing that indeed this man he has with God.
Na kanisa lolote duniani lisipokuwa na miujiza linahesabiwa limekufa.
And with whatever church, if a church lacks miracles, it is counted as it's dead.
Piga kelele, sema amen.
Help me say amen.
Yerusalemu tunataka ishara, sema amen.
Jerusalem, we need signs, say amen.
Tunataka miujiza, sema amen.
We need wonders, say amen.
Tunataka mambo ya kushangaza wanadamu, sema amen.
We need amazing things, say amen.
Lakini lazima tu apply yatokee.
But it's a must for us to apply it for it to happen.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Juzi mtumishi wa Mungu alitoa zoezi dogo tu.
Yesterday, a man of God from Nigeria gave us a small exercise.
Wangapi wamefanya?
And who did
1, 2, 3, 4, 5.
it?
Kanisa lote watu 6.
Who did it? Who worked on what he told us to do?
Yeah. Kwenda tu kununua sabuni ndio unashindwa.
Just going and purchasing a soap, purchasing a toothbrush.
Kununua tu mswaki ndio unashindwa. Unajua Mungu anapoleta mafunuo saa nyingine anatesti imani yako.
You know, when God sometimes reveals something, he tests your faith.
Ndio maana akamwambia Musa, gonga kwenye hilo jiwe kwa fimbo
That's why he told Moses, just strike the stone
na maji yatatokea, hawa watu wanaonizungukia wanywe.
and waters will flow from there and for people to drink.
Kwa hiyo watu wote walikuwa wanamwangalia Musa kwenye jabali.
So people were looking at Moses, and when Moses was angered by those people, he was angered, so he went there.
Musa naye kwa sababu amekasirishwa na wale watu, akaenda kwa ulegevu. Na Biblia imesema amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
The Bible says that he is cursed who does
Ndio maana unaona nahubiri mpaka nataka kukusokomezea kidole.
God's work weakly. Amen.
High five. Hallelujah!
Amen.
Yaani nahubiri nataka yani niingize kwa nguvu kwenye utumbo wako wa kiroho.
Pastor preaches and he wishes that he will keep message in your heart.
Musa akalegea akaenda mbele ya mwamba.
Moses went near to the rock.
Oh, na Israeli wananisumbua na nichosha mimi.
Kwa jina la Mungu wa majeshi maji toka, maji ng'o.
And he struck the rock the first time.
Kwa jina la Mungu wa majeshi maji toka, maji ng'o.
The second time, water didn't flow.
Musa akasema ni nini shida?
Moses was surprised, what's wrong?
Akasema kwa jina la Bwana wa majeshi maji toka.
And he went bravely in Jesus' name, water.
Jiwe pa likapasuka.
On the third time, water springed out from the rock.
Maji pale akaanza kutoka. Niambie mwana wa Mungu, angekataa kwenda kupiga kwa hiyo fimbo, wangekunywa maji?
Tell me, man of God, if Moses refused to go and hit the rock, will water flow?
Hujafanikiwa kwa sababu maagizo ya madhabahu umepuuza,
You are not prosperous because whatever instructions you are given, you are not working on it.
na ni hasara yako mwenyewe.
So it is your own loss.
Unaambia tutasimama kuomba, lakini wewe ndio muombaji wa maisha yako mwenyewe.
We are told we'll stand and pray because you are the prayer of your life.
Wewe ndio nabii wa maisha yako mwenyewe.
You are your own prophet.
Nenda ukagonge mwamba kwa fimbo.
Go and strike the stone.
Ukikataa umebaki maskini.
But if you stay, you will remain poor.
Lakini wote wanaosimama kwa imani wanafanikiwa.
But for anyone who works and follows instructions will be blessed.
Wangapi watasimama leo kwa imani na sadaka zao?
How many of us will stand today in faith with their offerings?
Wangapi wana imani laana zitawaepuka?
How many of us have faith that bad luck will not catch them?
Wangapi wanaamini hawatapigwa kwa baraka na laana ya wazazi wao?
How many believe that blessings is theirs?
Wangapi wanaamini watatoka kimaisha?
How many believe that their lives will be blessing?
Wangapi wataungana na imani ya kupaki gari nje kule?
How many of us will go with the blessings of parking our cars outside of the house, of the church?
Utakuwa unashuhudia wenzako wakishuhudia.
You will testify when others are testifying.
Lakini maombi yangu yote tufanikiwe katika jina la Yesu.
It is Pastor's prayers that we all succeed in Jesus' name.
Na kila mmoja atashika sadaka yake.
And everyone will hold their offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu nitawaombea hapa madhabahuni watu waliofanikiwa.
And we'll pray at the altar for the people who are already blessed.
Alafu hao watu waliofanikiwa kama watu 70 wa Musa watakuja kwako.
And for all the people who have already been blessed will come to you.
Ile baraka ambayo Mungu amebariki wao wataanza kukuambukiza.
And the blessings that they already have, they will start transferring it to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanataka kuwa kama mzee wa kanisa?
How many of us wants to be like our elder? The blessings that he has.
Nimewaona. Wangapi wanataka kuwa kama AJ Plus?
How many of us want to be like AJ?
Wangapi wanataka kuwa kama Zakayo?
How many of us want to be like Minister Zakayo?
Wangapi wanataka kuwa kama Stefano?
How many of us want us to be like Minister Stefano?
Unajua, hebu tusemage ukweli.
Let us say the truth.
Unajua tusidanganyane washirika wa Mungu.
Let us not lie.
Unajua Jerusalem sipendi tudanganyane.
Do you know we don't want to lie here in Jerusalem?
Tunataka tuende kwa mambo yanayoonekana.
We want to go to things that are seen.
Hebu simama tu mwanangu. Hivi kweli asingekuwa na ofisi yenye makamera kama,
If you didn't have an office with such cameras, if they didn't have a family with such a beauty, if you didn't have money,
asingekuwa na familia yenye mrembo kama yule, asingekuwa na hela mfukoni, kweli ungetamani kusimama kama yeye?
would you like or love to be like him?
Naye ni zao la Yerusalemu.
So this is Jerusalem product.
Sasa tunataka umshinde huyu.
So we want you to defeat him, or rather go.
Yaani unakuwa na ofisi kuliko ya kwake.
You have an office beyond him.
Wangapi wako tayari?
How many of us want the blessings like the way that he's blessed?
Unaona Stefano anakuja na gari lake liko hapo mlangoni.
That's why he's coming with his blessing, with his car.
Stefano huyu kutoka Nigeria, si ana gari lake?
Okay, Minister Stephen here.
Si anapaki kila siku hapa anakuja kwenye maombi.
He has his car, he's parking every day.
Alafu yeye anakuja kwenye maombi, alafu wewe maskini unakaa tu unahangaikana na karai yako ya nyanya.
Imagine him who is blessed is coming to prayers every day, but you who sometimes are not blessed, you are not coming.
Usikimbie, usikimbie, usikimbie kijana.
Don't go away from the service, sir.
Usikimbie kijana. Nataka vijana wafanane, vijana watokelezee. Nisaidie kusema amen.
I want every young man to come here and be blessed and be like other blessed men.
Hallelujah. Wangapi wanataka akijazwa Roho Mtakatifu aombe kama Zakayo?
How many of us want us to pray like Minister Zakayo?
Hallelujah.
Amen.
Sasa nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Huwa tunaambukizana.
We usually transfer.
Ukikuta baba ndivyo walivyo watoto.
If you see a father, that's the same way their children are.
Sai ukimwachia ufunguo hiki kitoto kidogo cha mzee wa kanisa hiki hapa.
Right now, if you leave our elder son at car keys, you see the way he's young.
Si unakaona ni kidogo eh? Lakini siku moja nimempa ufunguo akanishangaza.
But one day he was given a key and he amazed Pastor.
Aliingia kwenye gari.
He went in the car.
Anajua ni wapi ataweka ufunguo.
He knew exactly where to keep car keys.
Akaona kiti changu cha pembeni huku kimelala hivi.
And he saw our pastor's chair has bended down.
Akasema, babu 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 babu.
And he said, Grandpa, Grandpa, Grandpa.
Karuka mpaka kule chini, akaja akainua kile kiti kwa chini.
He went behind the chair and raised the chair for it to stand up.
Wakati mimi nahangaika, unajua gari langu la zamani ilikuwa unabonyeza kwa huku mbele hivi, halafu kiti kinarudi.
Pastor's car in the past, it used to have a small handle to raise a car.
Lakini hili la baba yake ni tofauti.
But his father's car is different.
Mimi nashangaa shangaa, ujinga, na sijui niseme ni ujinga au ushamba, Nashangaa shangaa ushamba.
Ushamba, I mean.
Lakini hiki kitoto kimekuja kinapandisha kiti.
A small kid like him, he knew exactly where to raise a chair.
Nikaona kiti inanirudia taratibu.
He knew where to raise the chair.
Nisaidie kusema amen.
Say amen.
Nikasema alivyo baba ndivyo watoto walivyo.
So Pastor knew that the way the father is is exactly how children are.
Kwa hiyo nataka Yerusalemu wawe kama Yerusalemu ya kweli.
So let us, Jerusalem Church, let us be like the way Jerusalem is.
Unajua dhahabu zote duniani zilijulikana Yerusalemu.
Do you know that all the troubles in earth to become prosperous?
Matunda zile baraka ambazo Mungu ameweka mikononi mwenu,
The kind of blessing that God has kept inside of you.
wabebeni ndugu zenu, wainueni ndugu zenu,
Please lift your relatives and your people.
wachukueni kwenye hatua ya chini, wapandisheni juu.
Take them in their little steps and raise them up.
Kila nira ambayo iko juu ya ndugu yako vunjeni.
Whatever bondage that is inside of you, break it.
Nendeni mkawafungue watu hawa na kuwaweka huru.
And go and break, go and set people free.
Kila mtu atashikilia sadaka yake mkononi mwake.
Everybody will take their offering in their hands.
Wakati hawa watumishi wa Mungu wanakuja karibu nanyi na kuwawekea mikono,
The moment these ministers come near to you and they place their hands on you,
tamka asili yoyote inayokusumbua.
speak whatever things of nature that are disturbing you.
Tamka asili ya familia yako.
Speak the things of your family, the habits of your family.
Tamka asili yoyote inayoharibu maisha yako.
Every nature that is destroying your life, speak it.
Nitakuwa nawaongoza kwenye yale maombi
Our Father and the Lord will be leading us in the prayers
mpaka nitakapoona wote mmekwisha guswa,
until He will see that all of us are filled.
na kila mmoja atakuwa huru katika jina la Yesu.
And everyone will be free in Jesus' name.
Kila mtu atakuwa amefunguliwa na kubarikiwa katika jina la Yesu.
Everyone will be set free in Jesus' name.
Tukimaliza hapo ndio tutaleta matoleo yetu mbele za Mungu.
Once we are free, we are through, it's the when we will give our offerings.
Saa hiyo utakuwa unaweka mikono yako kifuani mwako
That time we will be keeping our hands in our chest together with our offering.
pamoja na sadaka yako. Nyie nyosheni mikono yenu juu ya mkono wangu.
The ministers of God, please raise your hands in front of our Father in the Lord.
Nyosheni mikono yenu juu ya mikono yangu.
Place your hand upon our Father in the Lord's hand, ministers of God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus,
asante kwa sababu ya wapakwa mafuta hawa.
thank you because of this anointed servant.
Umewaita kwa sababu ya huduma hii.
You have called them because of this ministry.
Umewabariki kwa sababu ya watu hawa.
You have blessed them because of these people.
Naachilia baraka katikati yao.
We release blessings in their midst.
Naachilia upako juu ya mikono yao.
We release power in their midst.
Naachilia mafuta juu ya mikono yao.
We release oil upon their hands.
Watakapoweka mikono yao juu ya watu hawa, baraka zako zidhihirike kwao, miujiza idhihirike kwao, maajabu yatendeke kwao, baraka zidhihirike kwao katika jina la Yesu.
Whenever they place their hands on the people, let their blessings be revealed. Let miracles be revealed. Let wonders be revealed. Let blessings be revealed. In Jesus' name.
Kila aliyefungwa minyororo ifunguke, kamba za mauti zikatike, kamba za kuzimu, kamba za laana, kamba za kifo, kila umaskini na kila ufukara iyeyuke na kuachia watu hawa kwa jina la Yesu.
Whoever is in bondage, let them be set free. Let the bondage be free. Every bondage, every bondage of death, every poverty, and every poverty, let it melt and leave the people in Jesus' name.
Moto ukawake kwenye mikono ya watu hawa, moto ukawake juu yao wakitembea katikati ya kusanyiko.
Let fire burn in their hands. Let fire burn in their hands. As they walk in the midst, let every bush burn.
Kila kichaka kiungue moto, kila nira ivunjike, kila nira iharibike katika jina la Yesu.
Let everything burn. Every bad luck burn. In Jesus' name.
Miujiza itendeke, maajabu yatendeke, mambo makubwa yatendeke, ishara itendeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let miracles happen. Wonders happen. Great things happen. Signs and wonders happen. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kanisa lote tuseme, Baba, kwa jina la Yesu tumesimama mbele zako, mbele za uso wako.
Let us all say, Father, in the name of Jesus, we have stand in your midst, in the presence of your face.
Kuanzia leo tunaamini maombi haya.
From today, we believe these prayers.
Kila madhabahu ya asili, kila madhabahu ya asili, kila madhabahu ya asili inayoharibu familia yangu, inayoharibu watoto wangu, inayoharibu biashara yangu, inayoharibu huduma yangu, lazima ivunjike, lazima ivunjike.
Every altars of nature, every altars of nature, every altar of nature that are destroying my family, that are destroying my children, that are destroying my babies, that are destroying my ministry, just get up. It must be destroyed.
Madhabahu ya ufukara, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya laana, madhabahu ya mizimu lazima iondoke kwa jina la Yesu.
Every nature, every poverty nature, every bad luck nature, it must be destroyed. In Jesus' name.
Roho ya umaskini kwenye familia yangu na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu.
Poverty spirits inside of my family, it must get out in Jesus' name.
Acha maisha yangu, acha roho yangu, acha moyo wangu, acha mikono yangu, acha miguu yangu, acha fahamu zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leave my family, leave my spirit, leave my heart, leave my hands, leave my legs, leave my understanding. In Jesus' name, in Jesus' name.
Napokea muujiza, napokea muujiza, napokea muujiza kwa jina la Yesu.
I receive my miracle. I receive my miracle. I receive my miracle in Jesus' name.
Miujiza ya kazi, miujiza ya biashara katika jina la Yesu.
Miracles of job, miracle of business in Jesus' name.
Sasa pita, weka mikono yako juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Now, ministers, you are welcome. Ministers, you are welcome to go and pray for the people.
Baba, umesema kwa neno lako Yesu, umewatuma wawili wawili waende wakanene Injili.
You are welcome to go and pray for the people, placing your hands on them.
Mapepo yaliondoka, majini yaliondoka, kuzimu inaondoka kwa jina la Yesu.
You are welcome to pray, breaking every bad habit, Breaking every nature, breaking everything in the power of Jesus, transferring blessings to them, transferring blessings and good health to them, removing every demons, removing every bad luck and every nature.
Na watu Watu hao kama miale ya moto katikati ya kusanyiko, katikati ya kusanyiko, katikati ya kusanyiko, kuondoa asili, kuondoa mapepo, kuondoa majini, kuondoa kufukara, kuondoa umaskini kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, every spirit of poverty, spirit of poverty, spirit of poverty, get out in Jesus' name.
Pepo la umaskini, pepo la umaskini, pepo la ufukara, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Get out in Jesus' name. Get out in Jesus' name.
Achia wana wa Mungu, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia watoto wao, achia uzao wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leave God's children. Leave their children. Leave their hearts. Leave these children. Leave their generation. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Wewe roho mbaya, wewe tabia mbaya kwa watoto wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
You bad spirits, you bad habits in the God's children, out in Jesus' name. Out in Jesus' name. Out in Jesus' name.
Pepo waharibifu, pepo waharibifu, pepo waharibifu, achia watu wangu, achia kanisa la Mungu, achia Yerusalemu, achia vijana, achia watoto, achia wanaume, achia wanawake, achia maisha yao, achia biashara zao kwa jina la Yesu.
The spirit of destruction, spirit of destruction, spirit of destruction. Leave your children. Leave this church. Leave this Jerusalem. Leave the children. Leave children. Leave every man. Leave every woman. Leave their lives. Leave their business. In Jesus' name.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I say leave them. I say leave them. I say leave them. I say leave them in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus.
Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za maruerue, ndoto ya usiku, ndoto mbaya ya usiku, ndoto ya kulishwa usiku, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
The spirit of sickness, spirit of sickness, spirit of imaginary things, dreams at night, dreams of eating at night, out in Jesus' name. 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 Out in Jesus' name.
Pepo la asili, pepo la asili, toka ndani, toka kwenye maisha yao, toka kwenye mioyo yao, toka kwenye miili yao, toka kwenye biashara zao, toka kwenye kazi.
The spirit of nature, spirit of nature, out, out from their lives, out from their hearts, out from their lives, out from their business, out of their jobs.
Achia nyota zao, achia nyota zao, achia, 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 achia.
Leave their star, leave their star. Leave, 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 leave them, leave them, leave them.
Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie nyota yako, mwambie achie nyota yako, mwambie achia nyota yangu, achia nyota yangu.
Command every spirit to leave you. Command every spirit to leave your star. Every spirit, command the spirit to leave my star.
Mwambie kwa hasira kabisa, mwambie kwa hasira, mwambie achia nyota yangu, mwambie achia nyota yangu, achia, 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 mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie.
Say it as you mean it. Says, leave my star. Leave my star. Say, leave, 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 leave. Command the devil to leave their star.
Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie.
Command the devil to leave the star.
Mwambie adui yako achie, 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 mwambie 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 achie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Command the devil to leave the star. Command them to leave the star. Leave, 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 leave. Command them, leave, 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 leave. Command them, leave, leave, leave my star. In Jesus' name, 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 Say, Father, in the name of Jesus, thank you for setting her free and for giving us freedom.
Jina la Yesu. Asante kwa kunifungua na kuniweka huru, na sasa ni mzima.
And now we are free.
Namtukuza Mungu wa majeshi, namwabudu Mungu wa majeshi, namsifu Mungu wa majeshi katika jina la Yesu.
We glorify the Lord of hosts. We worship the Lord of hosts. We praise the Lord of hosts. In the name of Jesus.
Piga kelele, sema amen. Haleluya.
Hallelujah.
Inua mkono tumshukuru Mungu.
Let us raise our hands and give glory to the Lord.
Baba, asante kwa sababu ya kuwafungua watoto wako na kuwaweka huru.
Father, thank you because of blessing your children and setting them free.
Asante kwa sababu ya baraka kanisani kwako.
Thank you for the blessings in your church.
Mruhusu kila mmoja aende nyumbani kwa baraka, aende nyumbani kwa mafanikio, akapande kiwango kingine.
Allow everyone to leave home in blessings. Let everyone go home in blessings. Let them move to higher levels.
Wajalie kazi ya faida, wajalie kazi ya heshima, wajalie baraka na mafanikio.
Give them prosperity job. Give them honorable jobs. Give them blessings and prosperity.
Nimewaacha wote mikononi mwako katika jina la Kristo Yesu tumeomba, amen.
We have given them all in your hands. In the name of Jesus, we pray. Amen.